Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillah, inna alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, shahadatan tunji qailaha ila jannati an-na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, ikhwata al-a'izza, ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa, wa'lamu annakum bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala mawqufun, wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibbai wa ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, الكل يدرك تماما، وما منا أحد لا يعرف بأننا نعيش في الأيام الغالية، أيام شهر المبارك، شهر الصيام والقيام، شهر الرحمة، شهر المغفرة، شهر عتق من النيران. ألا لا بد لكل منا أن ينتهز هذه الفرصة الصريحة ليكون له سببا في الغفران والنجاة من العذاب. Uislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni, lakini pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu, swala la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, hakuna ambaye hatambui wala hajui kwamba sisi tunaishi katika mwezi wa kichumo, mwezi wa kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu na kuhurumiana, lakini mwezi wa toba na mwezi wa kusamehewa madhambi yetu, lakini mwezi wa shingo zetu kuachwa huru na moto baada ya kuwa umetekeleza na umetenda mema yote aliyotuamuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na umekatazika na mabaya yote aliyotutaka Allah Tabaraka wa Taala tuache. Ahibai fillah, annana fi shahri al-iqtisad, shahru al-iffati lilibad. Sote tunajua tunaishi katika mwezi wa economy, mwezi wa uchumi, lakini mwezi wa kujizuilia na kula, mwezi wa kujizuilia na kunywa, lakini mwezi wa kujizuilia na kugombana na yeyote, lakini mwezi wa kujizuilia na uzushi, lakini mwezi wa kujizuilia na kusema urongo pamoja na kusengenya, lakini mwezi wa Lakini mwezi wa kupunguza vipimo na wastani wa kula. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake kwamba al-iktisadu fi nafaka nisfu al-aish, kufanya matumizi ya kati na kati ni nusu ya maisha. Ukawa japo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kipato, una uchumi, lakini Mwenyezi Mungu hataki ufanye israfu hata katika matumizi ya uchumi uliokuwa nayo, na hata katika kula na kunywa, hata katika daku na kufuturu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, ruhusa kula vizuri, ruhusa katika matumizi ya kipato alichokupatia Mungu, alichokupa Mungu, tumia vile Mungu anavyotaka. Kula vizuri, lala pazuri, ishi katika nyumba nzuri, fanya yale mazuri, pendeza na mavazi mazuri, kunywa vizuri, lala pazuri na kula vizuri, lakini wala tusrifu, wala usifanye chafuo, usifanye israfu ukavuka mipaka ya kula, na hasa tukizungumzia na tukalenga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu leo yeye kufuturu na tende tu na maji bado hajafuturu, na tumezoea leo kutowasaidia wenzetu wasiokuwa na uwezo, lakini wewe uko radhi ujilimbikizie futari za kila sampuli, ufuturu sambusa wewe, ufuturu kababu wewe, ufuturu chapati wewe, ufuturu ndizi mzuzu wewe, viazi tamu wewe, mihogo wewe, magimbi wewe, maharage wewe, plus uji na chai na maziwa. Lakini wakati huo huo jirani yako hana jambo, hana daku, hana futari, na unaelewa kuna kaya kabisa zinaishi maisha hayo hazina, na baada ya kuwa unafuturu hivyo vile, huwezi kushiba vyote, huwezi ukamaliza. Ndivyo Allah alivyokuumba kila mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemkadiria. Nabii Muhammad anatuambia mwanadamu katika tumbo lake limegawanywa sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya chakula, theluthi ya chakula, na kuna theluthi ya maji, na theluthi linafasihi, thuluthu litaamihi, theluthi ya chakula chake, wa thuluthu lisharabihi, na theluthi ya kinywaji chake, sehemu ya kunywa, wa thuluthu linafasihi, na sehemu kwa ajili ya pumzi, kupumua. Sasa unakula vyote, unaziba mpaka sehemu ya kupumua, unahema juu, matokeo yake unavimbiwa, unakera unaelekana karibu na kile swali la karibu, ukibeua basi harufu mpaka tutafute nini? Shahrul ifa, huu ni mwezi wa kujizuilia na kula na kunywa, lakini pia vile vile kupetuka mpaka. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni, wala tusrifu, wala msifanye israfu kama hii tuliyozungumzia. Sehemu ya hewa ukaziba, sehemu ya chakula umeziba, sehemu ya maji pia, zote ziko full. Sasa unakula vyote, afu maji unataka kunywa lita moja, yataka wapi? Na Mtume Muhammad, najua kuna watu leo kwamba eti anaikomesha somo, somo ikomesha, kwa sababu kulikuwa kawacha mwezi wa kula mchana, kunywa chai na mchana akala chakula ile milo mitatu na usiku akala, basi anataka yeye amalize na apatilize hii milo yote aliyoiacha aile. Mchana sijanywa chai na kandamiza, asubuhi, mchana sijala chakula napiga na daku pia itanishinda. Sio mpango na sio lengo na si falsafa ya somo.
Pita mpaka. Na ni shahru iktisadi, mwezi wa kutumia matumizi kati na kati. Bwana Ramadhani na gharama kwa kweli. Ramadhani haina gharama, wewe ndio una gharama, kwa sababu ya kutosha tu futari yako ikawa maji, ya kutosha tu futari yako ikawa tende au chochote utakachoanza nacho katika kufungua, ila sio sigara. Wapo sigara sio sigara, ni makruh, ni karaha. Kuna watu wakisikia adhana tu basi mzee wa kupiga pafu, unaikera saumu yako. Tufuturu na vitu alivyotuamuru Nabii Muhammad. Tende sunna, ukikosa maji na falsafa ya kuanza na tende au maji, kwa sababu kiwiliwili chako wewe kinapokaa muda mrefu bila kupata riziki, ule utumbo unasinyaa. Kwa hiyo usitie kitu kigumu. Kwa hiyo maji au tende, maji tende, kwa sababu ina glucose, ina faida nyingi. Fungueni Google siku nyingi, tazameni faida za tende, hakuna haja kueleza. Lakini pia faida ya maji kwenda kukupa rutuba kwa ajili ya kuandaa utumbo kupokea chakula. Ndugu zanguni, Ramadhani shahru al-iktisad, ni mwezi wa matumizi ya kati na kati, na Mtume Muhammad anatuambia ndani ya maneno yake, al-iktisadu fi nafaka nisfu al-aish. Na si Ramadhani tu, hata maisha mengine tutumie matumizi kati na kati, sio pale matumizi we bahili, hatusemi hivyo, wala Mtume hakusema hivyo. Usizidi tena ukafanya israfu, chakula ukamwaga, matokeo yake sasa mtu ana. Lakini huu ni mwezi wa kujizuia na kila yale ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana yaumu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, fa in sabahu au shatamahu ahad falyaqul lahu inni saimun, inni saimun, inni saimun, akhafu an ubtila sawmi. Yeyote atakayekuwa katika funga mmoja wenu, fala yarfuth, asiseme maneno ya ovyo, kutamka tamka, matusi matusi, kusengenya, kusema uongo uongo, propaganda hazifai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hazifai kabisa propaganda. Wala yaskhab, wala asitete na yeyote, asigombane na yeyote. Fa in shatamahu au sabahu ahadun, ikiwa atajitokeza mtu yeyote akamshutumu akamtukana, basi Mtume Muhammad asema jibu la mjinga ni kunyamazia. Falyakul lahu, na amwambie inni saimun, hakika yangu mimi bwana nimefunga. Inni saimun, hakika yangu mimi bwana nimefunga. Inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Akhafu an ubtila saumi, naogopa nachelewa kuharibu saumu yangu. Haya ndiyo